الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم. عباد الله، فإن خير كلام كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Jina lake Allah subhanahu wa ta'ala linaanzia Arrahmani, anayegawa duniani bila kuchagua, Arrahimi, atakayewapa nyie ambao mliyefanya mazuri na kuyatekeleza mazuri. Hakuna dhulma kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ila kwa wale ambao wamekataa kufata sheria za Allah wakaenda sawa na matakwa ya nafsi zao, usiku na mchana wakazikanyaga sheria za Allah. Hao ndio ambao wamedhulumu nafsi. Na utangazia ulimwengu shahada. Hakuna mola apasaye kuabudiwa kawa na haki ya kuabudiwa ila Allah subhanahu wa ta'ala. Daima ufalme ni wa kwake, na utangazia ulimwengu, wachukie watakayechukia, haibadiliki wala haitobadilishwa. Muhammad ni mjumbe wa Allah, rehma na amani zimwendee na alize na sahabaze na wote waumini ambao watakayejitahidi kufata mwenendo wake hadi hiyo siku ya malipo. Nasi tukimwomba Allah tuwezeshe tuwe katika orodha nzuri kama hiyo, Allahumma amin. Kila siku maneno mazuri ni Qurani takatifu, mwenendo mzuri ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Yale ambayo tutayakosa katika Qurani, tukayakosa katika hadithi, katika sunna za Mtume, tukatembea katika masahaba wema waliotangulia tukayakosa, hayo tutayaita ni uzushi na sababu ya kuwaingiza wengi katika moto. Allah tukinge na uzushi. Allah warehemu waliotangulia katika makaburi. Kuna nini ndugu zangu? Nikubalie ndani ya muda mchache sana tuyasikie makatazo Allah ambaye ameyakataza ndani ya aya moja ambayo ni aya ya 12 ndani ya Suratul Hujurati, ambayo sura hii kuna mafunzo mengi na adabu nyingi na kuheshimiana kwingi, lakini nikubalie tuisome aya hii ambayo ndani yake ndani makatazo matatu, na ndani hayo ya makatazo matatu ni maradhi ambao yameukumba umma, ni maradhi ambao jamii tayari yameshaingia. Ni lazima sawa ni katazo la Allah subhanahu wa ta'ala, kuna lazima ya sisi kujitibu haya maradhi na kuyapona, ili tusiwe miongoni mwa waja ambao watakayepata hasara wakati tutakuwa tumesimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya maradhi haya matatu, ukiambukiwa tu la kwanza, kuna hatari la pili uweze kuambukiwa, na hili la pili ndugu yangu linakwenda kutengeneza lingine ambalo limejificha, na hatari ya wewe kuanguka katika maradhi matatu. Ni maradhi gani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tujitenge nayo, tujiepushe nayo, wala tusiwe miongoni mwa waja ambao wana tabia hizi. Allah ametuita kwa wito ambao unaopendeza, wito wa heshima, wito ambao hata wewe ukiitwa unasikia raha. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mliamini. Ukiitwa muumini utafurahi, na kama gisi ukiitwa munafiquna au kafiri utakunja uso. Allah anatuita kwa wito mzuri, enyi ambao mlioamini, enyi ambao mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mkaiamini kitabu chake, mkawaamini mitume wake, yote mkayaamini yaliyoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mkamkubali mtume. Sasa leo nakukatazeni haya, yaacheni haya, msiyafanyi haya, ni maovu na ni mabaya na hayapendi Allah subhanahu wa ta'ala, na hata binadamu na wao ambao yakifanyiwa haya hawayapendi, wanachukia. Ni Mambo gani hayo ndugu yangu? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutuita katika wito mzuri, anasema ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithmu wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Hii ndiyo Ijumaa yetu ya leo. Ndani ya aya hii makatazo matatu Allah subhanahu wa ta'ala ananikataza mimi, anakukataza wewe ambaye unanisikia, wewe ambaye sauti hii itakufikia, jiepushe sana na haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema. Allah subhanahu wa ta'ala, ijtanibu kathiran min adh-dhanni, anasema jitengeni mbali sana, jiwekeni mbali sana na kudhania dhania. Hili unalidhania hauna uhakika nalo, ni mali wanakula hao, una uhakika wewe ameibia ndio maana ametajirika? Una uhakika wewe yule ni mzinifu amemaliza wadada wa watu? Wewe una uhakika yule ni mlevi? Wewe una uhakika? Wakatuwekea utaratibu mzuri mashehe, wakasema mtengenezee ndugu yako hoja, hata wakati utamuona labda unaona kwa hakika, lakini leta hoja nzuri inayopendeza. Ni Muislamu, unamuona kwa macho yako yuko katika baa, sehemu anauza pombe, unamuona amekaa na kile kichupa cha pombe kimeandikwa Primus au Amstel, lakini leta zana nzuri kwa ndugu yako, leta nzuri. Anasema yule hawezi kunywa pombe, labda tu wamekaa pale na wamekosa gilasi ya kuweka maji, wakaliosha lile chupa vizuri, wakaweka ndani maji, ndio iko wanatumia. Leta dhana hiyo, labda baadaye utamuona anaanza kuyumba yumba. Leta hoja, labda ni homa, homa imemkamata na inamletea vertige, vizunguzungu ndio vinamtabisha, ndio maana anayumba yumba. Labda utamuona anajifanyia haja yake ndogo, labda umwambie diabeti yake imepanda, uilete tu zana iliyokuwa nzuri. Wadhanie watu vizuri katika mazuri, na ni moja katika tabia nzuri. Wape hoja, wape hoja wale ambao unaona kweli wamekosea, lakini wape hoja, labda si kweli, labda nadhania vibaya. Haya ndiyo ambao Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda, na ndiyo katazo la kwanza ambao Allah subhanahu wa ta'ala anakukataza. Na ndiyo maana kuna wakati mtu anaingia katika madhambi makubwa kwa kumdhania huyo. Umechukuliwa pesa, utamdhania mtumishi, utamdhania mgeni aliyepita, labda jirani yako, labda kadhaa wa kadhaa, umedhania huyo, umedhania huyo, umedhania huyo na huyo, au una uhakika, unajikokotea balaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maradhi ambayo tunayo, kuhakikisha vitu ambavyo hauna navyo uhakika, umedhania tu na ukahakikisha. Tuko wapi na masahaba ambao wamejitenga wakati mwingine na kudhania yale ambao hawayajui sawa sawa? Analetwa mtu zama za Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, huyu analetwa hukumu yake huyu wachapwe kwa sababu eti amekunywa pombe. Anawatizama masahaba, Umar anawauliza wenzake, nani hauna uhakika kuwa huyu amekunywa pombe? Wanatizamana, nani alimuona? Wanatizamana, wanakosa jibu. Umoja akazungumza, tunazani aliyemuona vizuri anaweza kuwa ni Aba Huraira radhiyallahu anhu. Analetwa Abu Huraira mbele ya Amirul Mu'minina, anamuuliza. Sikia majibu ya wale ambao wamemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hauna uhakika wa hili jambo. Mtu tena anahakikisha, anakwambia acha wewe, wewe unamwambia acha, una uhakika. Anaulizwa Aba Huraira, je, umemwona huyu anakunywa pombe? Sikia majibu yake, sikia majibu ya wale ambao wanaokopa kesi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anamjibu Amiri almu'minina, mimi sikumuona huyu anakunywa pombe, Lakini nilichoona matapishi yake yalikuwa anatoa harufu ya pombe. Huu ndio ushahidi ambao anautoa Abu Huraira, anasema sikumuona mimi, lakini nimeona matapishi yake na nikasikia harufu yake ilikuwa ni ya pombe. Wewe utajua namna utakavyomhukumu. Hawa ni masahaba ndugu yangu. Unamdhania mtu, unamdhania mtu wewe unamdhania mara kwa mara, na wakati mwingine unachukua uamuzi ambao utakuja kujutia baadaye, wakati wewe umezania tu na ukachukua hatua. Analala siku moja, anatoka safarini siku moja, mfalme anaingia kwake, anakuta tayari ndani ya chumba lake kuna watu wawili wamelala wamejifunika mashuka. Alipofunua anamkuta mkewe pamoja na mtumishi. Hasira na akaamaki, akasema lazima leo nichukue jukumu. Hakuuliza, akaenda kutafuta upanga, wote awamalize ndani ya usingizi wao. Lakini anamuoja mmoja katika washauri wake, anamuona mfalme alivyohamaki, anachukua upanga, anamuuliza mfalme, kuna nini? Anamwambia mke wangu anazini na mtumishi wangu. Anamwambia una uhakika? Naambia nina uhakika ninao, njoo hata nawe uwe shahidi. Anasogea, anawakuta hawa wawili wamelala, wamo ndani ya usingizi mkubwa, wanangoroma, huyu anangoroma na mwingine, hawajui cha kuendelea. Yule mshauri anamwambia mfalme, tusichukui hatua, acha tuwaamshe tuwaulize. Anamwambia wewe unataka ulize nini vitu unaviona live hivi? Anakwambia acha tu tuhakikishe tu waamke tuwaulize ili tupate ushahidi uliokuwa mzuri. Anaanza, anaamshwa mkewe. Anapoamshwa anashtuka, namuona mme wake ndio yuko juu, anatizama kwenye kitanda, anamtizama mtumishi. Tayari yule mshauri anaona hapa kuna kitu. Anaamshwa mtumishi na yeye anashtuka, yuko juu ya kitanda, pembezoni kuna mke wa mfalme, juu yao kuna mfalme na mshauri wake. Anashtuka, anasema kulikuwa nini? Hatuelewi. Anaanza kuwauliza na ulizo la lawama, je, mke wangu, hivi kweli umefikia hatua ya kuzini na mtumishi wangu? Umekosa nini kwangu? Nimekupa vyote. Anatoa machozi mke, anasema mimi sijazini naye, sijazini naye, nimeingia chumbani nilikuwa nimetoka kidogo, nikaona mtu amejifunika mashuka, nikajua ni wewe umetoka safarini umechoka, nami nikajiandaa, nikavaa nguo nyepesi, nikaingia ndani ya shuka, nami nikakokota shuka, usingizi ukanikamata. Anaulizwa yule mtumishi, wewe je, kuna nini? Anasema mimi nilikuwa nafanya usafi, baadaye nikaona chumba kiko wazi, nikaingia nikakitazama kitanda kilichokuwa kizuri, nikasema asha na mimi nijaribu nisikie hizi raha za kitanda, mfalme anazipata vipi? Nilipoingia ndani ya kitanda nikakokota shuka, usingizi ukanikamata, wala sikujua huyu mkeo ameingia namna gani hapa. Haya ndiyo ambayo anayaona yeye kuwa ni hakika, lakini alipouliza vizuri, kumbe alivyozania sivyo. Ndugu yangu, jiepushe na dhana, jiepushe na kumdhania watu. Haya ni maradhi ukiwa nayo, haya maradhi ya kudhania dhania ukiwa nayo unaambukiwa na maradhi ya pili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tajassasu, usichunguzane. Umbea ndugu zangu, Uislamu haupendi. Acha kuchunguza watu, eti acha nimuone huyu anapata kipato gani, pesa yake anaitoa wapi? Na ndiyo maradhi yanaingia, maradhi yanaingia. Na haya maradhi ya pili, mtu akiwa na tabia ya kutaka kuchunguza kila cha watu, unamchunguza unamchunguza, hata Uislamu ukakataza hata kumchunguza mke wako, eti acha nifanye seni, nikwende nipige kama nimekwenda safari ili nichunguze kuwa mke wangu Anaingizaga wanaume, hakuyapenda haya. Ndiyo maana utaona Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akitoka safarini, ndugu zangu, hatua ya kwanza alikuwa akifikia msikitini, afu anatuma mzigo wake nyumbani ili nyumbani wajiandae, asiyaoni yale ambayo alikuwa hataki kuyaona, ili na ajitengenezee dhana na nzuri na kutochunguza. Mmeanza kuchunguzana mpaka ukayaona yale ambayo sasa yamekuwa hatari kwako. Mmeanza kuchunguzana mpaka ikawa sasa wewe unamchukia huyu kwa sababu umekwenda kuchunguza ambavyo havitakiwe. Ya ambao hayakuhusi ndugu yangu yapite. Acha kuwachunguza watu, huyu anafanya kazi gani, kipato chake ni vipi, mbona amejenga, pesa ameitoa wapi? Wewe acha hivyo. Ukimara nyingi mtu akiwa na tabia hii, panakuja maradhi ya husda, kuwahusudu watu. Kwa nini yeye? Afadhali apoteze, na roho mbaya inaingia. Hizi tabia mara nyingi mtu akiwa nazo za kuchunguza chunguza na husda ikaingia, huyo hawi mtu mzuri, huyo anakuwa ni mtu muovu na mbaya, wala hawatakii mazuri binadamu. Acha kuchunguza ya watu yasiyokufaa wewe, yaache. Anazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallama katika wasia ambao amemuhusia Abu Dharr radhiyallahu anhu, anamwambia kasoro zako zikuziwie kutafuta kasoro za wengine, yatosha wewe uwe makosani kwa kutafuta kasoro zao na kila mara kuwakosoa watu. Na kuna watu wa namna hiyo, ye kazi yake achunguze tu yale ambao ni mabaya, mazuri hataki kuyatafuta ya mtu, atayatafuta mabaya. Na ndio kila siku utasikia fulani yuko kadhaa, fulani yuko kadhaa, na tayari ukianza kuchunguza tayari unaingia katika dhambi la tatu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anasema tusitetani wala kusemana. Ukianza kuzania tu utaumwa wewe maradhi mengine ya kutaka kuwachunguza watu. Na ukianza kuwachunguza watu, ndugu zangu, utaanza kuwasema, na hii ni mmoja katika madhambi makubwa, kumteta mtu, kumzungumza mtu. Wewe mbona kila siku unamzungumza mtu kwa mabaya? Je, hana lizuri? Na hawa watu ukiwaona sio watu wadhuri. Sikia huyo, huu ni kijana kila siku kuzungumza tu vibaya, fulani yuko kadhaa, fulani yuko kadhaa. Je, huyu hana mazuri? Sikia huyu mzee kila siku ni lawama, hatosifia hata siku moja lizuri. Yeye ni mabaya kuwazungumza watu, magenge, watu wanakaa kila akipita mnamsema mtu. Ndugu zangu, mnajikokotea balaa, na hakuna hatari sana kama hiyo ndugu zangu, wewe kuchukuliwa thawabu zako kwa sababu umevunja heshima ya mtu kwa kumzungumza vibaya, kwa kumteta. Na hata wakati mwingine mtu anazungumza anasema tunazungumza yaliyokuwa ya kweli, nani amekupa ruhusa hiyo? Eti kwa sababu ni kweli ndo uzungumze. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, man satara almuslim satara Allahu yawm alqiyama, atakayeficha aibu ya ndugu yake. Hata umeiona hii ni aibu ya ndugu yako, lakini ukaificha, haukutaka kuizagaza kwa watu, hii ni moja mwa tabia nzuri. Ukaificha aibu yake, umeiona sawa sawa na ukaona uhakika sawa sawa, sio ndio unaambiwa eti nenda ukazungumze, eti nazungumza kweli, haya ni kweli, eti sio utesi. Huu ni utesi. Mfate ndugu yako, labda ni maovu umemuona kwao, labda ni aibu fulani umemuona, nenda umfate, umwambie ndugu yangu, muokope Allah subhanahu wa ta'ala, mche Allah subhanahu wa ta'ala, haya ambayo unayoyafanya ndugu yangu sio mazuri, mfichie aibu yako. Hata umeyaona maovu kwa mke wa ndugu yako au mke wa jirani yako, sio wewe ndio uende utoe eti nimeona kadhaa wa kadhaa. Tafuta njia nzuri ya kumnasihi ili uweze kutengeneza mazingira yaliyokuwa vizuri. Ndio gisi walivyokuwa masahaba, kufichiana aibu ni jambo lizuri, na hili ni mmoja katika sifa ya wacha Mungu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapenda. Haya ni mayabaya ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza ndani ya Suratul Hujurati, tuyaache na hayatakiwi Muislamu kuyafanya. Aqulu qawli hadha astaghfirullah wa li wa lakum wa lisaili muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Billahi waliyus salihin. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala na wapenda wacha Mungu. Ndugu zangu, wewe tabia yako ni kuwadhania watu.
Na hakuna siku unawadhania watu vizuri, kila siku tu ukimwona mtu unamdhania vibaya. Hii ni sifa mbaya na haipendi Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi yako wewe ni uchunguzi, kila ya watu unataka uyajue. Wewe haya hayakuhusu, pita pita, huyo ni umbea, Allah haupendi. Acheni hayo, hayakuhusu, pita, endelea. Ndugu yangu, hii ni tabia nzuri ya mtu ambaye yale ambayo hayamuhusu wala hataki kuyajua anapita zake. Ni mmoja katika sifa ambazo zinapendezwa sana na alizipenda kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Acha kuwateta watu na kuweka aibu zao wazi, ya kwako ni mengi. Alitufichia mengi Allah subhanahu wa ta'ala, angeadhihirisha ya kwako ungelikimbilia wapi? Kumbe zile kasoro zako wewe zikuziwie kuzitafuta kasoro za mwingine. Unamtenga mtu kidole, ni hiki kimoja unamtenga, labda ni moja analo, lakini hivi vidole vitatu vinakuelekea wewe, una mengi lakini hautaki na wewe yasemwe kwa watu, kama gisi hautaki usemwe. Usiwasemi watu kwa ubaya. Namsalia mtume amri ya Allah isemayo, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum majid. Warda Allahumma an lil khulafai al arba Abi Bakri wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati al mubashirin bil janna wa nahnu ma'ahum bika bi akramika wa ihsanika ya akramal akramin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. آمين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.
الله